Kama kawa hapo unakuta niko fiti kweli kweli. Tangu 11 mpaka saa 2 mazoezi tu.
Unaweka mwili sawa.
Mwili hapa unachemka, ni unachemka tu, damu inachemka tu hapa.
Wahenga wasizeeke tu.
Zeeke nani? Ukija jipange.
Au sio?
Sijui una miaka 20 niende kwa Malinyi pale, ajipange.
Ajipange vya kutosha.
Ajipange.
Haya bwana Mzee Malinyi, tuanzie hapa. Katika mechi ya Mzizima Dabi, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo yanajitokeza pale. Tumeona rafu za hapa na pale, lakini nyingine wengi sasa wakaanza kuchagiza ikisemekana kamati ya masaa 72 wakae chini sasa waweze kutoa adhabu kwenye hivi ambacho vilikuwa vinaendelea. Matukio ya Himid Mao Mkami, Jeff Kitambala Bora, lakini Jonathan Sowah, Alassane Kante wenyewe walifanya matukio ya wazi, lakini kubwa ambalo jana juzi ilikuwa likitrend, watu wengi wachambuzi na wadau wa soka walikuwa wakiliposti, ni tukio kubwa la Jonathan Sowah alipompiga kiwiko Himid Mao Mkami dakika za jioni kabisa, wengi wakisema kamati ikae chini, Jonathan Sowah afungiwe mechi 5 kama ambavyo ilifanyika kwa Ibrahim Abdullah Bacca.
Kabisa. Nisiwe muongo, nisiwe mnafiki. Kwa sababu hata swala la Ibrahim Bacca, kamati ya masaa 72 walitaka kulifumbia macho baada ya kufanyika lile kosa kule Mbeya, walikaa kama siku tatu. Tulipigia kelele hapa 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 hapa. Na mimi mwenyewe nikiwa niko moja wapo. Tuichagiza kamati ya masaa 72 itoe adhabu. Kwa nini imechelewa? Na kweli siku ya pili yake ikatolewa adhabu. Nasema nisiwe mnafiki. Sawa? Kama kosa la Sowah linastahili adhabu, adhibiwe.
Wewe mbona unasema kama linastahili?
Sema hivi.
Mbona la Bacca hukusema hivyo Mzee Malinyi?
Nasema hivi, kama linastahili adhabu basi adhibiwe. Sawa?
Wewe unavyoliona
Kwa sababu ninachokuambia, kwa sababu na kwa nini nakwambia? Kwa sababu muamuzi hakutoa kitu chochote kwa Jonathan Sowah. Yeye ndiye alosomea sheria za mpira. Nitakiwa muamuzi tuone katoa angalau njano au katoa nyekundu.
mwamuzi hakuona.
Sawa, sawa, hakuona. Kamati ya masaa 72 wakijiridhisha, adhabu basi itoke. Lakini sio kwa Sowah. Nimeona uchapishaji hata
Asubiri kwanza hapo hapo kabla hujahama kwa Jonathan Sowah. Yaani wewe kama Mzee Malinyi, tukio umeliona, mpira umeutizama, unavyoona anastahili au hastahili?
Mimi kwa sababu nilikuwa niko juu. Sawa sawa, nilikuwa niko juu. Sawa? Lile tukio nimeona tu pale Idi Midi Mao kaanguka chini analalamika.
Picha za marejeo hujaziona?
Sawa, lile picha ambayo siliangalia.
Nikuonyeshe.
Ila nimesema hivi, au utanionyesha?
Nikuonyeshe.
Utanionyesha. Ila ninasema hivi, kamati ya masaa 72 wakirejea ule mchezo, wakijiridhisha, itakuwa ni haki yao kutoa adhabu, na kama hawakutoa adhabu, vitu vyote ni haki yao. Kwa sababu wao ndio waamuzi na wao ndio wanapembua zaidi sheria. Tukio limefanyika wakati gani? Sawa. Ima linaweza kuwa lilifanyika tukio pengine katika ile 50-50.
Lakini mliambiwa huyu Sowah atawagharimu sana, vya bure vina gharama.
Sawa. Wachezaji kama akina Sowah wamepita wengi duniani, sio peke yake, hata akina Sampaio Brazil walikuwa wachezaji wazuri, lakini walikuwa ni watu wa vituko viwanjani. Ushaelewa, walikuwa watu wa vituko, wakina Mario Balotelli. Sawa sawa. Walikuwa nao watu wa vituko. Ni vitu vya kawaida duniani kwa wachezaji kama wale kutokea. Sawa, lakini haisemi asipate timu. Sasa ile ni yeye mwenyewe tu kukaa chini na kujirekebisha. Sawa, kwamba hivi vitu niache niende kwenye vitu hivi. Ushanielewa?
Uelewa? Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah vipi? Kwa Jonathan Sowah.
Ndio nakwambiaje? Jonathan Sowah, uongozi utakaa chini na kuangalia kama vitu vyake vitakuwa vina afya ndani ya Simba au havina afya, wao ndio watatoa maamuzi.
Na inapoonekana kwenye ule mchezo ni kama Simba mlikuwa mmekamia sana, mlikuwa mnacheza rafu nyingi. Alionekana pia Alassane Kante alimparamia Faisal na akampiga na buti alivyoanguka.
Mimi nafikiri pengine nikukate kauli yako. Nikukate kauli yako.
Kwa nini?
Nikukate kauli yako. Waliocheza faulo nyingi na waliocheza mpira wa nguvu sana walikuwa Azam FC. Ila mwamuzi ndiye ametafsiri hivyo kwa sababu alitoa kadi nyingi upande ambao hauchezi faulo. Upande unaocheza faulo nyingi hakutoa kadi.
Wadau wa soka walikuwa wanasema kwamba faulu za Azam ni faulu za kimpira. Mtu kakosa mpira kamkumba mwenzie kawaida. Za kwenu nyie ilikuwa mtu kakosa mpira anamfuata mtu anampiga.
Ndio maana nakwambiaje, mwamuzi amepindua sheria. Amepindua sheria kwa tafsiri yake ili kuleta kwamba Simba ndio waliofanya faulo. Kwa sababu ametoa kadi nyingi upande wa Simba, wakati wote kwa macho yetu tumeona Azam ndio waliocheza faulo nyingi. Hata mchezaji anaangushwa, anapigwa buti, anasema tuendelee na mpira. Akiguswa kidogo mchezaji wa Azam katoa kadi.
Msemaji, nani kapigwa buti wa Simba?
Umekuta pale nini? Nangu kapigwa buti na kapewa kadi yeye. Nangu kapigwa buti na kitambaa na kavutwa mpaka jezi, kapigwa mpaka buti.
Mpaka Nangu analalamika na mshika kibendera yuko pale pale. Alafu anavutwa jezi. Mwamuzi yuko pale pale. Kadi anapewa Nangu. Sasa lazima tutafsiri mtafsiri hivyo kwa sababu yeye mwamuzi aliamua kutoa kadi zile na kuleta misemo kwa watu. Upande wa pili wa Azam aliamua kuupendelea. Hasa hatujui nyuma ya pazia alipewa nini. Pengine ndio alikuwa tayari kwa na viroba vitano vimpelekwa nyumbani vya unga kwa sababu ya jana tarehe 9.
Lakini Alassane Kante mbona alimpiga Faisal buti la wazi kabisa?
Sawa.
Uliliona kwanza, tukubaliane ndio tuendelee.
Hakutoa kadi.
Subiri kwanza, uliliona?
Pale tulikuwa kwenye kusukumana. Faisal mwenyewe ana faulo nyingi. Unakuta pale ilikuwa ni kwenye kusukumana sukumana. Kwenye kusukumana sukumana. Kwa sababu hata huyo Faisal mkiuangalia pale, ile kwa piga ni kupige. Faisal anapiga ile anapiga. Unasikia? Faisal anapiga na wewe anapiga.
Lakini mtu kashaanguka chini.
Aliyowini mpira ndio ikaonekana kama ikapiga.
Mtu kashaanguka chini. Kwa nini unampiga na buti tena?
Yeye mwenyewe ana vituko vingi Faisal. Ukimfuatilia huyo Faisal anapocheza mpira, anakuwa na vituko vingi sana.
Kwa hiyo tunakubali Alassane alifanya kosa na Faisal alifanya kosa.
Kwa sababu nikwambie basi. Nikwambie, sikiliza. Faisal huyo tunacheza sisi akiwa Yanga. Akiwa Yanga tunacheza na Simba. Sawa?
Yaani wewe ni Yanga.
Nisikilize basi.
Hebu weka vizuri hapo akuelewe.
Wakati akiwa Yanga tunacheza na Simba. Sawa? Alifanya faulo kumfanyia huyu mchezaji mmoja huyu wa Uganda, yule namba 6 alikuwa nani yule?
Uganda alimkanyaga Chama ni nani?
Sikiliza, acha yule wa Uganda namba 6 baadaye akarudi Uganda.
Nani Tadeo?
Tadeo. Sawa? Alifanya faulu alafu akatukana tusi moja kubwa sana. Mwamuzi hakufanya kitu chochote. Na wala haikutafsiriwa ile. Lakini tukanasa. Kamkanyaga na kumtukana tusi kabisa, kumtukania mama yake. Hata Faisal sio mtu mzima. Faisal mwenyewe ndiye anaanza vituko hivyo. Huyu Faisal mwenyewe ukimfuatilia, yeye mkimfuatilia, yeye naye mtukutu.
Kwa hiyo Kante alienda kulipiza.
Yeye silikuwa kusukumana.
Ile inaruhusiwa?
Ile sio hakulipiza. Walikuwa wale wanagombania mpira. Papatu papatu.
Kaukosa kampiga buti.
Papatu, asikilize, papatu papatu. Kante alitaka kwenda chini, yule akapiga. Alipoinuka sasa katika kutaka kupiga kutoa mpira ule. Sawa sawa. Yeye kalala pale chini, yule anahamisha mpira. Wakati anahamisha ule mpira, yeye akajifanya kama kajiangusha, ikabidi amguse na yeye kwa sababu tukio lilikuwa na mpira, lilikuwa kwenye kuhamisha mpira.
Akampiga makusudi ama?
Tukio lilikuwa kwenye kuhamisha mpira. Sasa basi tuhame kwa matukio ya Simba, twende kwa matukio ya Azam. Kitambala kapiga mtu kichwa. Hamjachapisha hiyo.
Sasa tunazungumziaje mwalimu? Ndio maana nilikwambia kwamba kuna matukio ambayo ni faulu za kimpira, lazima tu yatatokea uwanjani. Kuna matukio mengine mtu anafanya makusudi, ndio kama la kumpiga mwenzio, mtu kashaanguka filimbi imelia unampiga tena mabuti, lakini umeruka juu umekosa mpira umempiga mtu kichwa, ni faulu za kawaida.
Mchezaji sasa wa ndani anataka mpira acheze wapi? Mchezaji wa ndani mpira acheze wapi?
Sijakuelewa.
Maana hapa kuna goalkeeper atatakiwa mpira kichwa acheze, miguu acheze.
Mpira mchezaji mpira
Mchezaji wa ndani mpira sasa anatakiwa acheze wapi?
kichwani na miguuni.
Sasa mpira huko kichwani, anapigwaje mtu kichwa? Mpira uko size ya chini, mtu anapigwa kichwa.
Kwenye kukimbia tu.
Msijaribu kujaribu kuudanganya umma ili mumtetee Kitambala, hapana. Masaa 72 impeleke kwenye kikao. Kamati ya masaa 72. Sisi tunajua kabisa Kante kwa kelele hizi ataadhibiwa. Huyu nani? Soa ataadhibiwa. Tunataka na Kitambala aadhibiwe. Kichwa kile alichopiga wasituletee habari kwamba ilikuwa bahati mbaya, hakuna.
Mbona hiyo lakini haijatembea sana, hajaiona mzee Malinyi.
Si mnaificha, mnaificha. Azam wameshawapa hela. Azam wameshawapa hela, mfiche matukio yao. Kwa sababu sisi Azam au Azam sisi na Simba, wao kama wanachuki na sisi.
Hakuna.
Mimi ningelikuwa kiongozi wa Simba, mimi ningefuta matangazo na Azam. Kwa sababu gani ninachokwambia?
Lakini
Kwa sababu gani ninachokwambia? Azam matukio mengi ya Simba mabaya hawaonyeshi, hata kamera zao unakuta wanazificha kamera.
nyesi ndio ilikuwa
Zikifanywa Simba tukio hata mechi nyingine hatuchezi na Azam. Kamera za Azam zinaficha matukio ya Simba yanayofanywa mabaya. Hata kama vile wanashabihiana na Yanga, Azam wanashabihiana na Yanga kuihujumu Simba.
lakini mcheza na Simba. Mbona mlikuwa mnasema zamani kwamba
Ningelikuwa mimi kiongozi wa Simba, nilikuwa nafuta matangazo na Azam. Nilikuwa nafuta kabisa matangazo na Azam.
mashabiki mtaiona wapi Simba?
Nakwambia acha tuisionekane.
Simba mtaiona wapi?
Acha tuisionekane.
Mbona mwanzo mlikuwa mnasema kwamba Yanga Azam wanamkamia sana Yanga.
Nasema hivi, sio anamkamia Yanga.
Sasa hivi mnabadilika kwa sababu mmefungwa.
Wote anawakamia. Hiyo Azam unayosema wewe, yale matukio hayajachapishwa, hata TV zao, hata kamera zao, matukio ya Simba yaonyeshwi, anayefanywa mabaya.
Lakini matukio yapo yote mzee Malinyi.
Anayefanywa mabaya.
Highlight zote zipo.
Turudi kwa Soa, tumeshakubaliana kwamba kamati ya masaa 72 ikae chini, iangalie, ikijiridhisha bora watatoa maamuzi.
Kwamba
Hatuna shida.
kwa Kante.
Turudi kwa Kitambala.
Kwa Kante kwanza tumalizie hapo.
Mbona umeng'ang'ania kwa Kante? Wote waende, wote waliofanya faulo wapelekwe kwenye kamati ya masaa 72 waone. Sawa sawa. Na wachezaji wa Azam wapelekwe, akiwemo Himid Mao, akiwemo Kitambala, akiwemo hata yule beki mmoja mrefu hapa chini yule mkundu. Kafanya faulu nyingi sana za ajabu, nyingi sana za ajabu. Wote waende kwenye marejeo. Sisi tulikuwa tunauangalia mpira kwa umakini.
Sawa, tulikuwa tunaangalia mpira kwa makini. Kwa sababu wachezaji wao walikuwa wanafanya faulo, kamera yao wanaipindua. Ndio maana nimekuambia ningekuwa mimi kiongozi wa Simba, mimi ningefuta matangazo na Azam.
Ngoma silikuwa mubashara, wanapinduaje?
Sikiliza. Sikiliza. Na ndio maana sababu ya kuchapishwa, ndio maana mmeshabikia sana swala la Sowah. Warejee ule mchezo, wachezaji wote. Huyo Kante aende kwenye kamati ya masaa 72 kama utaona. Huyo Sowah aende kwenye kamati ya masaa 72 ili tupunguze kelele. Katambala aende kamati ya masaa 72. Midi Mau aende kwenye kamati ya masaa tena kafanya faulo 5 za wazi. Na hata kadi ya kupewa. Kama 5 faulo za wazi, ile nyingine kata kapeleka kabisa mguu moja kwa moja. Tena kiatu kapeleka namna hii kabisa kinaonekana. Na sheria za mpira 17 ukipeleka kiatu kinja hivi unataka upewe red card moja kwa moja uende nje. Mwamuzi akajifanya haoni. Kadi anatoa upande mmoja tu, ile upande huu ndio umefanya faulo zaidi. Sasa wasituone sisi wapumbavu. Tunakwenda pale kiwanjani, tuna akili zetu na tuna mapenzi na timu yetu. Wasianze kwa wanachukua viroba vya unga kwa sababu ya kuweka ndani. Jana tarehe 9 walikuwa wanajikinga hicho, analipa fadhila.
Kwamba nani alipewa na kapewa na nani?
Nasikia? Wanalipa huyo mwamuzi. Mwamuzi, kwani uoni?
Kapewa na nani? Kapewa na nani?
Kapewa na Azam, ukuona alichofanya jana pale, alichofanya juzi. Kadi nyingi anatoa Simba. Nguvu, kichwa kinapigwa anajifanya haoni. Anapinduka anasema tuondoke. Kapigwa mtu kichwa naona ile vaji anapinduka na tuendelee na mpira. Sasa kama sikupewa viroba 5 vya unga vya kujiandaa na tarehe 9 ilikuwa nini? Nini sasa hiyo? Kama tutafsiri vipi?
Hayo yote mzee Malinyi anakutoka kwa sababu umefungwa au kuna mengine?
Swala la kufungwa ni moja ya mchezo. Kufungwa ni moja ya mchezo. Swala la kufungwa mimi silaumu Azam. Swala la kufungwa na ilaumu timu yangu yenyewe na mlaumu mwalimu. Mwalimu alikosa ubunifu. Sawa?
So kwamba umezidiwa nguvu.
Hakuna mwalimu alikosa ubunifu.
Kwa nini kila siku hamkubali kushindwa?
Mwalimu alikosa ubunifu. Kwa nini alikosa ubunifu? Pale palikuwa pana vitu hivi kati ya kocha mkubwa na kocha mdogo. Sawa sawa. Ibenge anamuingiza yule mtoto wa Kizanzibari Sadun, aliona tatizo liko kwa Kapombe, Kapombe ameshachoka.
Saduni.
Ukienda kule wewe unakimbia. Yule tayari, kwa sababu Kapombe alikuwa anafanya makosa. Kwamba alipokuwa anakwenda moja kwa moja anakwenda mbele. Ima ni maelekezo ya Mwalimu Matola kwamba uende kwa kwenye kibendera unapiga cross kuna acha wazi. Kwa hiyo ilikuwa ikipigwa ile anakimbia. Kuna yule mchezaji mwingine wa Ghana alioingia,
James.
James Akamiko. Sawa, alipoingiza wale wakaja kumaliza mechi. Alitakiwa Matola. Yeye ameiua mechi Matola alipomtoa Kante. Pengine alikuwa na sababu kwa sababu alishapaka kadi ya njano, is okay. Bado kulikuwa kuna Kamala, kuna Duchu nje. Toa Kapombe dakika 20, ingiza Duchu. Duchu bado kijana anataka kukimbia. Kapambane kagongane na yule mtu. Back to back yeye na yeye tu. Kamwacha bench. Kwa hiyo ni ubunifu na mipango ya mwalimu ilikuwa mibovu. Ndio imetufanya tufungwe. Sawa?
Sio udhaifu wa kikosi chetu.
Hapana, ubunifu na mipango ya mwalimu ilikuwa mibovu ndio ikatufanya tufungwe. Hatuna cha kulalamika. Hatuna cha kulalamika.
Kwa hiyo Matola sasa tumalize.
Hakuna cha kulalamika. Tumeadhibiwa kutokana na makosa ya ubovu wa mwalimu.
Tumwachie Matola timu ama tufanye nini?
Huwezi kumwachia Matola timu. Simba ni kubwa zaidi. Si mjua, tusidanganyane.
Matola si alikuwepo pale, makocha wengi wamemkuta.
Tusidanganyane. Tusidanganyane. Simba ni timu ya mashindano. Sio kama pengine kwa bahati mbaya kama tutaferi mwaka huu tuseme basi Simba timu ya mwakani itaingia tena mashindano makubwa. Kuna kocha wa ligi kuu na kocha wa mashindano. Na ndio maana hata sasa hivi unakuta uongozi, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba iko mbioni kwenye kuchambua CV za makocha. Sawa, nafikiri pengine ndani ya wiki hii au wiki hii tunayoanza kocha atakuwa kishatangazwa ili aweze kuendelea. Tutakapokuwa tunaanza kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa, tayari kocha atakuwa yuko tayari. Lakini huwezi kusema Matola ndio unampa timu awe kocha mkuu Matola, hapana. Matola anatakiwa kuwa kocha Geita Gold, kocha mkuu. Sawa, Dodoma Jiji ndio wote kama kina Maxime au kina nani, JKT Ruvu. Sawa sawa, hata yule kocha wa JKT Ruvu si nani, Selemani nani namuita yule?
Amani.
Ahmadi Ahmadi. Ndio maana alipoomba kuja msaidizi, wewe atakuwa huna CV za kuwa kocha mkuu. Simba ni timu ya mashindano.
Lakini mbona mwanzo mlimsajili mtu ambaye hana hizo CV pia?
Nani?
Si meneja akaondoka.
Meneja sio CV. Unajua UEFA Pro cheti kikubwa sana duniani. Cheti kikubwa sana duniani. Sawa? Maka yule ana cheti kama alichokuwa nacho Ferguson, ana cheti kama alichokuwa nacho Jose Mourinho. Sawa, ana cheti kama alichokuwa nacho Di Matteo. Wale wapa makombe Ulaya, akina Chelsea. Ndio cheti alichokuwa nacho yule. Ila tu mifumo ya haya mabara. Mifumo ya mabara. CAF wanataka makocha wa Ulaya nayo wasome na yeye masomo ya huko Afrika. Wasome na yeye masomo ya huko Afrika. Lakini msuguano huu kwa sababu makocha wengi sasa hivi wanakuja kufanya kazi Afrika, Watakuwa nasoma, watakuwa naomba kusoma moja kwa moja. Hilo kijogo wawe nani?
Lakini Matola kaakizi vigezo vyote.
Amekizi, lakini bado nasema hata kama vyeti vinaruhusu, Simba ni kubwa, Simba ni timu yenye pressure.
Vyeti vinaruhusu.
Unaona juzi baada ya kufungwa.
Si alikuwepo pale muda mrefu.
Kama Simba Matola kama angekuwa Dodoma juzi asingepata pressure ile. Ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu yenye mashabiki wengi duniani. Sawa sawa, Simba inataka matokeo tu. Si
Au ndio kwamba hamwamini wazao wataka weupe tu.
hizi timu kubwa Afrika. Japo watu wanasema mpira una matokeo matatu. Lakini hizi timu kubwa hatuhitaji matokeo matatu. Tunahitaji tokeo hili moja la matokeo ya ushindi tu. Yanapokuja mengine huwa yanakalaisha. Sawa sawa, lakini kwenye hizi timu ndogo ndogo hata ukifungwa unakuja kwenye mpira una matokeo matatu, utaendelea kesho utakuipanga timu yako, utakuja mechi utashinda, sawa, utakuja utafungwa, maisha yanaendelea.
Shukrani sana.
Unaelewa? Asante sana.